Bwana asifiwe sana. Naomba ununue kwa shilingi 5,000 tu, umuunge mkono huyu binti. Bwana asifiwe sana. 5,000 tu. Jana turasa, hebu njoo chukue hii CD 5,000 tu, kama unachukua mbili ngapi? 5,000 tu. Jamani, naomba tumuunge mkono huyu binti ili kazi ya Mungu iendelee. Mpigie Bwana makofi ya shangwe wakati mtumishi wa Mungu Janet anataka mbili moja. Mbili, anataka magari yake yote yote yawe nazo. Bwana asifiwe sana. Ongeza nyingine hapa. Ehe, mtumishi wa Mungu Simon, unataka ngapi? Mbili. Amina, amina. Asante Mama Kiula. Jamani, washangilieni hawa, wanafanya injili inaendelea mbele. Mtumishi wa Mungu wa Mapanga, Bwana akubariki sana. Hakika hawa wanatia moyo watumishi wa Mungu ambao wanalala usiku na mchana wakiwaza hivi nitaimba imbaje watu wa Mungu waweze kubarikiwa. Bwana asifiwe sana. Inabidi saa wengine tu mimi nitawainua tu, kwa sababu sasa kwa kweli tumtie moyo mtumishi wa mzee wangu Msae pale. Naomba 5,000 yako kwa DVD ya Martha Mwaipaja. Haleluya, mpigie makofi kijana mtumishi wa Bwana wakati anakuja kuchukua kanda hii. Mzee wangu Msae, Mungu akubariki sana. Amina, asante, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Mheshimiwa Muta, hebu chukua tu hizi mbili zinakutosha. Bwana asifiwe. Hizi mbili Muta zinakutosha kabisa. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Mbili ni 10,000 tu. Bwana asifiwe. Namuona Tibe kule, sijui kama ananielewa. Bwana asifiwe sana. Ukichukua moja tu inakutosha, moja tena. Mke wake ndio anajiandaa pale, mke wa Muta, mpelekee moja pale 5,000 tu. Bwana asifiwe. Asante mzee wangu Mali, Mungu akubariki sana. Unataka ngapi vile Mheshimiwa Muta? Umechukua ngapi? Moja, mbili? Amina, amina. Asante, asante. Moja ya kwangu. Haleluya, haleluya. Jamani, wewe Doris, mbona kaa mbali sana mimi? Hii si ulikuwa ushanichukulia, ushanishikia hapo. Bwana asifiwe sana. Amina. Basi mpe yule binti yangu pale, ataweka kwenye gari alafu atakuwa anabarikiwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mama Mramba, jamani, chukua hata moja basi, mtumishi wa Bwana. He, jamani, jana nimekusikia unanguruma hapa. Unanguruma nikasema, yeah! Hebu mpe Mama Mramba moja hapo. Haleluya, haleluya, haleluya. Dada yangu kule Mama Nyangusi ameshika tu anashangaa shangaa. Mama Nyangusi jamani, dada yangu, mama yangu. Huyu ni dada, alafu upande mwingine ni mama, amenitunza mpaka nikaolewa na huyu mzee Mgeta hapa, nimetokea kwake. Ananijua kweli kweli. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Aje achukue, sijui anachukua mbili, sijui moja. Anachukua moja ya damu Mama Kajuna. Na kuangalia unajifikiria pale, njoo chukua moja tu ili kwamba kazi ya Mungu iweze kuendelea mbele. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hawa ni marafiki hawa. Bwana asifiwe. Basi akija Mama Kajuna, ile habari ibarikiwe. Akija Mama Nyangusi, dada yangu, mama yangu aliyenilea, akanitunza, nikawa binti mzuri, Mgeta akanipenda, akanioa, ni huyu hapa huyu. Bwana asifiwe. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Alikuwa ananiambia huyo kijana hivi kweli anataka kukuoa au ni muongo muongo tu? Angalia Dar es Salaam matapeli. Nikamwambia huyu namuona kabisa ndio mwenyewe. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Bwana asifiwe. Dr. Rose naona ananyanyuka, sio anachukua moja sijui mbili. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Mtumishi wa Bwana mzee wangu pale, mzee kiongozi, mzee Kasembe, jamani usiniangushe. Chukua hata moja tu, mpigie Bwana makofi ya shangwe. Bwana asifiwe. Mzee Mgolozi, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mzee Mgolozi, moja tu inakutosha babangu. Karibu, karibu, chukue moja. Katibu wa kanisa sijui yuko upande gani, namuona kule ametulia kule. Katibu wa kanisa, ninakukaribisha kwa jina la Yesu. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Moja au mbili baba? Moja. Amen. Anataka moja. Nimeshampa, mpe chenchi. Mpe chenchi 5,000. Katibu wa kanisa mpigie makofi, mpigie makofi. Anachukua sijui moja, sijui ngapi. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe mzee Hilary. Bwana atukuzwe. Mzee Hilary, moja tu. Kama uko nayo wewe utampa jirani yako moja au mbili tu, zinakutosha tu. Bwana asifiwe sana. Jonathan, mtumishi wa Bwana, naona umetulia pale, kanda zinakuhusu hizi. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Sijui ni moja, sijui ni mbili. Sera Kitambi, naona anamchungulia mwenzako hapo, inakuhusu hii.
Moja mbili tu. Bwana asifiwe sana. Karibu Sela Kitambi, dada yangu pale, mama yangu pale, mzee nani yule, mzee Maunga na dada nani pale, wanajijua pale, mstari ule pale. Jamani, haya wapelekee wale watu wa Mungu pale. Pigie Bwana makofi yanayostahili. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Priska, mwimbaji mwenzako huyu hapa, mafuta ulionayo na yeye anayo. Hebu amen, amen. Wachungaji wangu mnaniangusha. Wachungaji wa Mlima wa Moto wako wapi? Bwana asifiwe. Ka 5,000 tu wako hapo jamani. Bwana asifiwe sana. Mchungaji Matemba, mchungaji Mbunja, mchungaji Nanista. Jamani, amen, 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 amen. Mama Lugendo, Bwana asifiwe. Mama nani, mama asifiwe. Wapelekee mbili pale wa mama watumishi wa Bwana hawa. Wapelekee moja moja pale, wakupe 5,000. Hawa hapa, hawa hapa. Mama Semkumbo, Bwana asifiwe sana. Mama Semkumbo moja, Mama Lugendo moja, alafu inakuwa baraka. Hawa hapo inakuwa baraka sana kwa Bwana. Halafu sasa Martha akiimba hapa sasa anajua kweli hapiganagi mwenyewe, ana watu wa Mikocheni wako nyuma yake. Mpigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Priska Lundo, hii kanda inakuhusu. Priska Lundo, hii kanda inakuhusu jamani. Kanda inakuhusu Priska Lundo. Mpelekee Priska Lundo pale. Moja pale akupa 5,000. Priska Lundo yule pale, inamhusu hii kanda, mpelekee pale atakupa 5,000. Halafu na huyu mtu wa Mungu atajisikia vizuri sana kwamba hakika nimeabudu mahali kwa watu ambao wananithamini. Karibu sana.